Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ehe. Leo Bwana ametoa kibali kujifunza kitu kingine. Sasa ni kuhusu thumbnail, yani ile YouTube cover, yani YouTube cover, video cover. Unakuta tunawekaga video lakini huaga kuna cover kwa juu. Kitu cha kwanza ningependa kusisitiza, kitu ambacho Roho Mtakatifu amenifundisha ni kwamba kama wewe ni mtumishi wa Mungu, umewekwa YouTube kufanya kazi ya Mungu, tambua kazi ni ya Mungu, sio ya kwako. Kwa hiyo maelekezo yote anatakiwa akupe Bwana Yesu Kristo. Wengi tunajisahau katika video hizi, tunaikaga video lakini inapofika kwenye vipengele baadhi tunatumia akili zetu, tunaweka akili zetu au tunakuwa tunaiga. Sasa kwa kuwa leo tunajifunza cover, nitaongelea upande wa cover. Cover ni kifuniko cha video, yani kinafunika ile video, kinatambulisha nini kilichopo ndani yake. Ni vile vile cover huwaga inabebaga ujumbe. Kuna watu unakuta tumepewa video au tumepewa ujumbe wa kupeleka YouTube, tunaweka pale video, lakini mtu mwingine akishaona tu ile cover, yani unakuwa ndo unamkatisha tamaa, hataki kuangalia tena. Ni kwa sababu gani? Cover ukuongozwa na Roho Mtakatifu, umeweka pale picha yako, umeweka picha yako pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unajua kuna wakati Bwana atakwambia uweke picha yako kwa sababu picha unakuta umevaa vile Roho Mtakatifu anakuongoza. Na ndio mimi unakuta mara kadha wa kadha unakuta Bwana anataka niwekege ile picha nimevaa vile nimejistiri, uwaga kuna ujumbe katika ile picha, kwamba mtu akiona tu anakuwa na shauku kwamba huyu anaongelea mambo ya Ukristo, mambo ya wokovu, alafu ona alivyovaa hivi, mbona amevaa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo unakuwa na shauku ya kumvuta, lakini mtu unakuta unaweka picha yako hujavaa kadri ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta unaharibu kazi ya Mungu au unawazuia wengine kuona ujumbe wa Mungu. Tunajua ndio kazi ya Mungu haizuiliki, lakini waga na sisi napo tunachangia wale watu ambao wamekusudiwa kuangalia ile video. Unakuta mtu mwingine tu anapita anaona yani ndo wale wale tu. Kwa sababu gani? Unakuta umeweka pale, umejiweka picha yako ambayo haimpi Mungu utukufu. Haleluya. Au umeweka picha ambazo inawezekana sio picha yako, lakini picha ambazo unakuta kumbe hizo picha nyuma yake zina uovu, zimebeba maagano. Kwa sababu hizi picha unakutaka tunazozitoa mitandaoni, kuna mafotografa waga wanapiga zile picha. Sasa mafotografa wengine wameingia mkataba kuzima, unakuta anataka picha zake zitumike sana zisambae, na kila anayetumia kuna vitu unakuta anafungamanishwa navyo, au mtu unakuta kupitia macho yake akiona zile picha unakuta anakamatwa, anaingia katika yani vifungo, anashikiliwa nafsi yake. Sasa unakuta tunaharibu kazi ya Mungu au tunaleta ukosefu katika kazi ya Mungu kwa kuweka vitu ambavyo Bwana hajatuagiza. Tumepewa maelekezo katika kuandaa video, basi hata ile cover Roho Mtakatifu akuongoze hii cover iwekweje. Kuna sometimes Roho Mtakatifu anataka uweke neno tu. Yani neno tu, mtu akiona tu neno ile pale linamuokoa, linamvuta, litamfanya aweze kuingia ndani. Lakini kuna wakati mwingine Bwana atakwambia sasa weka picha kadha wa kadha ili yani kumvuta mtu kupata kujua kwamba akiona ile picha anajua humu ndani kuna ujumbe fulani. Lakini hizo picha pia tuongozwe na Roho Mtakatifu kwamba picha hii unakuta kama umeambiwa weke picha ya tunda, yapo picha nyingi za tunda zipo nyingi, lakini kuna picha ambayo Roho Mtakatifu anakuambia ichukue. Kwa sababu gani? Kuna mapicha mengine ya matunda, lakini huko nyuma kuna uharibifu. Haleluya! Kwa hiyo Bwana anataka tuwe makini tunapotengeneza hizi thumbnail au video cover za YouTube. Haleluya! Kitu kingine ningependa kuhimiza, usisahau kusubscribe. Yes, usisahau kusubscribe. Hii ni channel ambayo tutajifunza mambo kadha wa kadha yanahusiana na mambo ya kurekodi vipindi vya kazi ya Mungu. Haleluya, kadri Roho Mtakatifu anavyonipa neema na kuniwezesha. Sasa tutaenda moja kwa moja. Hizi cover tunaweka wapi? He, na hizi utakuwa unajua tulishaelekeza kwamba kuna kitu chochote yamkini unataka kuadi chochote. Hii ndio YouTube channel yako. Tushaona jinsi ya kufungua YouTube channel kwenye video, utapitia video za nyuma. Haya, kwa mfano nataka kuadi kitu, kuna video, yes. Unaweza ukaadi video, unaweza ukaadi ujumbe wowote, lakini sasa for instance video, nataka kuweka video. For instance ni click video hii hapa. Ehe. Hiyo ndio video nataka kuweka ya. Katika video hii nitafanyaje? Hapa kuna kipengele sasa, hapa ndipo tunaweka ile cover photo. Huku sehemu zingine kuna details za kuweka tu hapa ujumbe unahusiana na nini. Yes. Create the title, hiyo ndio title. Yes, description itaelezea maelekezo kama Roho Mtakatifu amekupa. Wengine wataweka namba za simu, wengine wataweka ujumbe, wengine watafafanua kwa in short detail kuhusu the video, wengine wataweka katika maandishi huo ujumbe walioweka humo, yani vyovyote vile Roho Mtakatifu anavyokupa kibali. Lakini sasa leo tuna base hapa katika kuweka thumbnail ambayo ndio hapa, ambapo sasa nikibonyeza hapa kwenye huo mshale.
Unaona inaniambia photos, kuna photos mbalimbali, lakini hizi photos unakuta nimeshaandaa. Sasa tunaenda kuandaa kwa ajili ya kupachika hapo. Basi twende moja kwa moja, ehe, moja kwa moja kwenda kuandaa photo. Nitatumia InShot. Yes, InShot. InShot, ehe, ambayo nilishaelezea. Hii ni application ambayo waga ninatumia mara nyingi. Hapa kuna sehemu ya video, kuna sehemu ya photo, kuna sehemu ya collage. Kuna hii hapa na kuna ile background eraser. Background eraser ambayo nilishaonyesha. Kuna background eraser. Vyovyote hivyo unaweza ukatumia ukapata hiyo picha yako, ukapata hiyo cover yako ya kuweka katika YouTube. Lakini kwa kuwa tunaenda kujifunza kukata picha au kuweka picha, basi tutatumia hii hapa tuone tunaenda pale kutengeneza. Sasa kwa mfano amesema create. Haya, mimi nataka ni create. Cha kwanza nitaenda kuchagua hiyo picha. Yes, nitaenda kuchagua picha ambayo nahitaji mimi, picha ambayo nahitaji kuweka. Haleluya. For instance, nachukua hiyo picha hapo. Ehe. Nachukua hiyo picha, nataka niweke katika cover. Nimesha hiyo, nimeambiwa maybe maelekezo natakiwa ni, kwa sababu kuna wakati pia Bwana atakwambia itoe background au uiache hivyo hivyo usifanye chochote. Hayo maelekezo waga Roho Mtakatifu anatoa. Mimi waga ninapewa hayo maelekezo. Sasa sijui wewe unaulizaga au inakuwaje. Kwa hiyo sasa kwa mfano nimeambiwa nikate, nimeshakata hivyo. Nitaona hapa kuna sehemu ambazo hazijakaa vizuri. Kwa hiyo nitarekebisha. Hapo kuna sehemu ya eraser, kuna repair. Kurepair ni kurepair sehemu ambazo zimekatwa vibaya, kueleza ni kufuta. Kwa hiyo nienda kufuta. Yes, naenda kufuta hapa, ni huu ndio ufutio, nitaenda kupunguza hapa size na kuja kufuta hapa hizi sehemu ambazo hazijafutika vizuri ili isiniletee shida katika picha yangu. Hapo imeisha. Haleluya. Nita click hapo. Sasa kwa kuwa naenda kutengeneza cover, nitaenda kwenye size. Yes. Size ni YouTube hii hapa. Hiyo ndio YouTube thumbnail, yani YouTube cover ina huo ukubwa nishaweka. Background, Roho Mtakatifu anakupaga maagizo. Uweke background, uweke picha, uweke plain, uweke rangi gani, whatever. Mimi hapa leo nitatumia simple white. Kwa hiyo nitakuja kwenye background, nitatumia hapa white color. Unaona? Nimepata white color. Haya. Kama nataka kuichonga picha yangu nitakuja kwenye outline. Tulishaongeaga hiki outline black, nitapunguza hapa. Hey, kama unataka ionekane hivi sawa, ni wewe tu, lakini mimi nitaipunguza ya hapo tayari. Unataka kivuli, yote tushaelezea. Nitaikuza picha yangu ipate kuenea vizuri. Yes. Haya. Utaweka upande huu, utaweka upande huu. Roho Mtakatifu atakupa maelekezo. Hapa tunajifunza tu simple. Haya, nimeshaweka hivyo. Nimeshaweka hivyo. Haya. Kwa mfano nimeambiwa niweke na neno. Ehe, niweke na neno. Basi tutaenda kuandika, tutaenda ku add text. Tutaenda hapa kuchukua Biblia simple word. Nimeambiwa niweke na neno, nitachukua hii. Ehe, copy na kuja hapa na paste. Yes. Haya, utarekebisha hapo kama unataka ziwe hivi. Haya. Ukitaka kubadilisha rangi, for instance nataka text iwe na rangi ya brown, utaangalia huko wewe mwenyewe utaweka rangi gani. Ukitaka hiyo ibaki hivyo hivyo sawa. Tuweke rangi hii hapa. Haya. Haya, imetokea hivyo. Nimeambiwa niweke neno kwa mfano hapo. Haya, nitakwambia hiyo size inatosha. Waga Bwana pia anatoa maelekezo. Yaani kila kitu katika neno, katika tendo, tuongozwe na Roho Mtakatifu. Waga Bwana anatoa haya maelekezo. Haya, sasa hapo umeshaweka neno. Yamkini unataka kuattach another picture. Ehe, tunakuja. Tunaongeza hapa. Tulishajifunza hii. Nataka niongeze picha nyingine. For instance, tutatafute picha hapa, picha simple. Picha simple ambayo itaweza kuingia hapa. Picha simple. Yeah. For instance tunachukua hii. Haya, tutaikata na yenyewe. Nimesema tunapitia kwenye mkasi, tunaikata. Yes, tunakata hiyo mkasi hapo. Unaona imetokea. Tukiamua hapa tayari tunataka kuichonga sasa, tutaichonga huko outline. Yes, tutaikuza. For instance tunataka ionekane huko kwa ndani, tuiweke kama imetokea huko ndani. Haya, naona Kwa hiyo ukiangalia hapo ni kama mtu anaangalia mavazi matakatifu. Yaani umetengeneza kitu kingine, umebuni. Ehe, umebuni. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyotengeneza. Ukitaka kuongeza kitu kingine ni hapa add, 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 unaongeza, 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 chochote unaongeza, unaongeza. Unataka namba za simu unaongeza, unaongeza hivyo. Kwa hiyo hapo ndo the simple way to make YouTube cover. Hallelujah. Sasa nataka kwa mfano background nibadilishe picha. Hii naweza nikaisave nikaipata hivi hivi. Ehe. Yes. Lakini for instance nataka nibadilishe picha. Ngoja tuende hapa. Nataka nibadilishe huko background niweke picha. Picha. Tutaenda kuchagua picha simple tu ambayo itabadilisha muonekano. Yes, muonekano. For instance tunataka kuweka picha gani? Chague picha simple hapa. Haya, kwa mfano nataka picha hii hapa. Ehe, nataka itokee hivyo. Naona imetokea huku nyuma, inatokea na picha hivyo. Kwa hiyo ni vyovyote vile, ukitaka iwe background hivyo, ukitaka iwe rangi hii, ukitaka iwe rangi hii, tulishazungumzia. Kwa hiyo hapo unakuwa umemaliza kuweka hiyo inaitwaje, una save hapa, unakuwa umepata YouTube cover. Kwa hiyo sasa tunakuja huku sasa kwenye YouTube Studio. Unaweza ukaadi kwenye studio, hii ni YouTube Studio, au unaweza kuadi kwenye ile YouTube yenyewe. Kwa hapa tunabonyeza tu hivi, tunabonyeza cover. Unaona zimetokea cover mbili, kuna hii, naweza nikaweka hii done, kwa sababu inakuwa imeshawekwa vipimo, kwa hiyo inatokea hivyo. Unaona hiyo ndio cover inakuwa imetokea hivyo. Au ukaona kwamba hii hapa mbona haijakaa vizuri, au ukaona kwamba kuna kitu ambacho unatakiwa kurekebisha, basi unaweza ukatoa hii hapo, una edit tena, unachukua hiyo nyingine, ehe, unaweka done. Unakuta imetokea hivyo. Ehe, huku utakuwa umeshaweka maelezo yako na una click tu next hapo. No, it is not made for kids. Hii ni kwa ajili ya watu wazima. Alafu upload, ukibonyeza upload inaanza kuji upload na kwa sasa inaendelea kutokea kule YouTube. Hallelujah. Kwa hiyo ndio the simple steps ya kutengeneza hizi YouTube cover. Tusiweke cover zozote ili mradi cover au kutaka tu watu waangalie sana. Unajua katika hizi kazi unaweza video umepewa ujumbe, Bwana yamkini amekusudia watu 200. Hao hao wakaangalia 200 na wote wakaguswa. Lakini uwaga tunajidanganya, tunataka kwamba watu wawe sijui 1000, 2000, wafike sijui laki ngapi, tukiona kwamba yani kama sio Bwana hajataka kuwagusa hao watu hiyo siku, unakuta wataangalia watu 1000 na wale 200 ambao Bwana amekusudia ni hao tu ndio watapokea, wengine watakuwa kama wamepita pale kuperuzi. Yani ndio ile mtu anasikiliza kujiburudisha, lakini hakuna kinachoingia. Kwa sababu yule mtu hajakusoa ule ujumbe, unakuta wakati wake haujafika, au si haikuwa makusudi ya Bwana yani kwenye ule ujumbe kuupata hiyo siku. Kwa hiyo unakuta ataangalia tu, ataona kama tu pile kusikiliza afu anaondoka, lakini yule aliyoguswa anaenda kufanyia kazi, utakuta ni watu 200 kati ya 1000. Kwa hiyo sometimes inaweza ukawa umeweka video yako, umeweka video yako hapo, wameangalia watu 500, ehe, na unakuta video zingine watu ni 1000 nini, hao 500 ni Bwana amewakusudia, na unakuta kila mtu hapo unakuta amekuwa ameguswa, haleluya, kwa namna yake. Sasa tuwaga tunapenda kuforce, ndio unakuta baadaye mtu umeweka cover hii, umeweka cover hii, unakuja baadaye sasa hii ni cover ambayo Roho Mtakatifu amekupa, unakuja unaona mbona watu ni wachache, unaenda unabadilisha. Sometimes Roho Mtakatifu anaweza akakwambia badilisha, lakini kuna mara nyingi tunawaga tunabadilisha kwa akili zetu. Tunaweka sasa pale mapicha ambayo yani mtu akiangalia avutwe haraka haraka, avutwe haraka haraka, kumbe sio Roho Mtakatifu, ni wewe tu akili zako, mwisho wa siku unakuwa ndio hivyo, unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa unakuta wengi haya makosa madogo madogo wana ignore. Hizi cover tuna ignore. Kumbuka ni kazi ya Mungu, tutakuja kuulizwa nani alikuambia uweke hii cover hapo, nani, na hii ni kazi yangu. Ni kama vile katika unajenga nyumba, tunajua sasa unajenga nyumba, unajenga nyumba kwenye bati kule tunajua ndio kifuniko cha nyumba. Wewe unaenda unaweka tu sijui, yani unaweka bati au unaweka chochote. Roho Mtakatifu hajakupa maelekezo kwamba uweke bati, unatakiwa uweke vigae, wewe unaenda kuweka unaweka bati. Umeambiwa uweke vigae, wewe unaenda kuweka bati. Maybe umeambiwa uweke bati, wewe unaenda kuweka vigae. Kwa hiyo unakuta maelekezo hujafuata. Umepata maelekezo yote ya kujenga nyumba, lakini inapofika kwenye kifuniko unaenda unaangalia mapenzi yako, yani nini kinakupendeza, na unaenda unaweka pale kufunika ile nyumba. Sasa mwisho wa siku unapofunika kitu, umefunika video hile, kuna vitu ambavyo utawazuia watu. Mwingine akishaona tu vile umejiweka tu wewe pale, anaondoka zake. Lakini ukiweka kitu ambacho Bwana amekuelekeza, unakuta anavutiwa. Shalom, shalom.